Zito.
Yeah.
Kwenye EP uko na MC Morfan, uko na Meja Kunta, EP uko na Dulla Makabila, EP uko na nani mwingine ambaye nimemwacha hapo?
Yeah. Yeah. Dogo Elisha.
Dogo Elisha. Imewezekana vipi?
Mimi nadhani cha kwanza kabisa Mwenyezi Mungu. Sawa. Cha pili nidhamu, juhudi, kipaji na uvumilivu. Mimi nadhani hivyo vitu.
Nikikutazama namuona Aslay akiwa bado yuko kwa Mkubwa Fella.
Bado kwa jina la Uswahilini tunasema
Na kiafro nini macho nini anaelewa sijui. Nidhamu ndio kila kitu kwenye mafanikio.
Yeah.
Mimi napigia mstari leo, unasemaje Sheila?
Mimi tayari nishapiga mstari wenye rura.
Yani wow. Sawa. Haikuwa ngumu. Nadhani management ndio imefanya hao jamaa wapatikane hawa. Haikuwa ngumu kumpata Dulla, kumpata Meja Kunta. Hao ni wasanii wakubwa unajua Singeli.
Yeah. Yeah, ni kweli ilikuwa kwa msanii hivi si vitu rahisi, sawa, kwa sababu ni watu ambao walosogea sawa. Napenda kushukuru Mungu pia na usimamizi ambao unanisapoti. Ya pia ilikuwa rahisi pia hata mtu bila kipaji, hata kama mtu unamlipa shilingi ngapi ama kama vipi, lakini bila kipaji mtu hawezi
Kabisa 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 kabisa.
Yeah.
kuconfirm kitu chako. So walisikia kazi zangu, walisikia idea zangu, walipenda. Kama ukichukulia wasanii waliofanya wote, nilianza kutuma idea tu ambayo yangu mwenyewe.
Tuma kwanza nimsikie.
Na sikutuma nyimbo, sikutuma nini, nituma idea tu kurekodi. Idea wote walipitisha. Ilitokea ilipendwa na watu hawa wawili.
Wa kwanza alipenda nani?
Nilituma idea nilianza kufanya na Blaza Dulla Makabila. After Dula nikafanya idea nyingine. Dula ila alisema nataka tufanye tena nyingine. Baada nyingine Dula ndio tufanye nyingine, idea nyingine.
Yeye kataka tufanye tena nyingine. Yeye sasa yake. Ndio.
Kwa nikaambiwa nifanye idea. Nilipofanya ile idea nikamtumia Bani Music. Bani Music akamtumia Dula, akamtumia Meja.
Yeye sasa bani kama kujitanua mabawa. Kajiongeza.
Akawatumia wote wawili. Baada ya kutumia wote wawili akaconfirm Meja na Dula pia aliconfirm ila alikuwa kwenye safari.
Ese Captain Fido anantia mzuka kusikiza EP
Yeah.
Sasa tutaisikia.
yake huyu.
Alafu sasa tukirudi hapo ni ngoma.
Yaani hapo tena mwana mwali, baba mwali umwage ukoko.
Hapo ndo mvurugane. Nachojiuliza ni sauti ya upole ambayo ndio tunaanza safari, tukutegemea na sauti hiyo dude likichanganya ili ndugu ni. Maana sasa hivi inatoka proper hivi au ndio ulivyo ndio ulivyo.
Au ndo jina la Kiharabu.
Hapana, but naweza nikasema ndo nilivyo.
Humble guy hivi.
Kijamaa fulani hivi.
Tusitegemee baadaye
Yeah.
Hapo ukipata midevu sasa.
Au kwa sababu unaomba mashabiki wakupokee kwa utako vile. Mimi naimba sema
Unatupetipeti.
Hiyo lazima.
Unatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
naimba fulani tu hivi unajua usio bwana.
Hamna. Wanasema kwamba mwenye asili kwa kama asili ipo itaonekana.
Itaonekana.
Toto janja hili.
Una address hivi.
Nimesoma.
She, unauliza kanzu Pakistan.
Sasa nisiulize kama leo umezifunga mtu anakuswali mtu amefunga lazima uniulizie zipo duka hili. Wewe unaonaje Kenchi?
Kabla.
Umepitia madrasa.
Yeah.
Sasa unajua
Tutaongea na off mic.
hilo sio la kuweka hapa. Ele ngoja tulipe bill kwa sababu tukirudi huko ni burudani. Chudi, wewe muangalie kijana wako. Kwa sababu wewe ni brother kwenye game kitambo, manjia unayajua na nini na nini Sio kwamba umuassess, msikilize kijana.
Kabisa.
Yeye unamuona wapi baada ya siku gani?
Tumsikilize.
Tuanze tusikie.
Lete mkono.
She. Hey, sikia. Kama analia hivi anamwaga. Sikia.
Ogopa tu aina hiyo.
Kwa kweli siko sawa, moyo wangu unapenda vibaya. Niwape historia nyuma, litembea mtoto mzee Kachala, kaloga sisimame, kakosea, nimekuwa malaya. Hivyo umalaya upo kwenye damu, kuacha siwezi. Bolo nyinyi imekula ila so tamu, na jini la mapenzi mimi.
Mpenzi nakupenda sana, ila tatizo na roho ya kizungu, burudani kwa wote, kila mtu apate, sharti uiname ukione cha uvungu.
Maba.
Nasema chochote nkuandikishe mali zangu, ukaniache maana hiyo style yangu.
Asante.
Ah, baby nikataze sigara sitotumia, nikataze pombe sitolewa, nikataze klabu sitosogea, ila soli baby, soli hani, shetani wangu malaya kuacha hawezi.
Oho! Una kijini.
Ila soli baby, soli hani, shetani wangu malaya napenda mapenzi,
Kijini. Kijini mama hicho.
Anajiendekeza huyo.
sio kosa langu
Okay.
Shetani.
ukiniona na kuchiti,
Ah?
kosa langu ukiniona natoka gesti, ujue kosa la kiti.
Ngoja kelele. Alafu hiyo shetani tunafanya kama tunamtupia tupia sana sisi.
Siku atakuja kujibu.
Yaani unajua atajibu siku gani?
Sio mimi.
Ile siku ana
Shiza.
Kwa sauti moja ya kutisha.
Sio mimi.
tena akijibu hutaweza hata kurudia kusema ndio wewe, ndio wewe, ubishane naye.
Ndio mimi na kiparachuti changu hapa, kioo changu mpaka kiparachuti.
Si unajua unaenda
Nashuka gorofani, shetani kajibu sio mimi.
ene sawa. Tumemsikia ni Prince au sawa, dude inaitwa kama shetani hivi.
Ya shetani malaya.
Na hiyo Dula ndo kaikubali eh?
Meja.
Meja.
Sawa. Sasa kwa sababu tumeisikia huko, tunapata lyrics yake nini, tunapata kusikia kidogo inapopita huku, tunaisikia kweli au unasemaje?
Tukasikiza sasa mchicha wenyewe.
Tunaisikiza kweli.
Chicha nazi.
Romantic boy, dogo la taifa.
Ile mashetani basi kama vipi?
Sasa ushetani wako sio kwa kupeleke Marekani. Miami.
Meja amefanya poa sana kwenye collaboration, kaitendea haki nini, njia kali nini, safi kabisa.
Sana. Na
Au kukosea kufanya chaguo la Meja kwenye hii ngoma.
Yeah.
yes.
Kati yako ziko ngoma ngapi?
6.
6.
Sita.
Okay, hapa okay, kuna nyingine hapa kutoka kwa Dulla Makabila.
Yeah.
Ipi ambayo unaielewa wewe, unaikubali? Oh, hii ambayo tumeiweka, ipi ambayo nani kukosha sasa huyu? Kwanza tunaweza kwenye forms mbili.
Yeah.
Ya kwanza aliyeimba unasikia kaimba. Alafu ya pili idea wise. Unajua kuna kuimba vizuri, alafu kuna kuitetea idea. Shina umenielewa.
Mimi naweza kusema wote waliofanya nao wameua, ila kila mtu ana kitu chake. Yeah. Nahisi kila mtu kafanya vizuri kwenye nafasi yake.
Sana.
Basi tusikie nyingine. Ipi utatuigusi hapa?
Hapa ofisi yangu.
Ala mtego. Ofisi yako.
Ya Dogo Elisha.
Ofisi yangu Dogo Elisha Round 2.
Dogo Elisha. Tusikie ofisi yangu imekuwaje? Bwana, kuna watu kucheka nao. Mbona muflis bwana?
Jamani, hivi kwa nini sisi tunaocheka na watu wa maduka tunaonekana mufilisi? Kuna watu wengine wanajifanya marafiki na kuja hapo dukani kwako, lakini pia wanakuletea ujanja. Anafanya na duka lake
Asa wewe sio.
kwa sababu anauza nyama na sisi tusisogea kwenye duka kisa tunasini.
Unakufaje nje na duka lipo?
Kwa mfano kuna watu wanauza nyama Fido.
Ndio.
Wanauza nyama. Lakini mtu ukisogea bucha, sogea hapa, sio maskani hapa, msinilete mambo yenu. Na nafanya biashara zangu sitaki story na mtu. Dada yetu maskini kaka zake kwenye kibaraza ana biashara yake ndogo ndogo ya kuuza nyama. Watu wanapenda kula kwa miogo, kwa viazi. Lakini biashara yake mtu afanya maskani. Mwacheni dada watu ajimwage na biashara yake. Maskani anajipatia riziki yake, anasomesha watoto wake.
Yes.
Anauza nyama, basi msimfuatilie. Wewe kama unataka kula kwa muogo kula, ukitaka kuchukua na chips chukua ule, ukitaka sule na ndizi chukua, mwacheni na biashara mtu ofisi ndio hiyo.
Kabisa. Tusikie hii kutoka kwa Dulla Makabila, au sio?
Kwa Abdalla.
Hii nyingine au sio bana? Tuone imekaje. Dulla kafanyeje huyu?
Awe.
Afike kwa Chudi au aweze kumove zaidi?
Mimi nahisi ni mwendelezo. Kama kaanza na mwendelezo mzuri, basi azidi kujiupgrade, azidi kufanya kitu kikubwa, idea zake zizidi kuwa nzuri.
Consistency. Na
Yeah, kwa sababu anafanya sana mziki wa idea.
okay.
Yeah.
Ana kitu yani.
Yeah, ana kitu.
All right.
Ndani yake.
Sawa. Ye imefika sasa.